Mambo?
Poa.
Poa, mzima.
Sasa wewe ujiongezi, huu ni muda gani unapiga simu jamani? Ah, sema shida yako chapu na nataka niende ndani. Hapa penyewe nimefanya kukimbia, nimekuja huku nje ili niongee na wewe. Nakusikiliza, ndio sema.
Basi force hata kesho uje.
Kesho. Saa ngapi?
Fanya hata kwenye saa 4 asubuhi, saa 4 asubuhi. Tani hata kwenye saa 10 ukitoka itakuwa fresh.
Ni sawa, lakini hata hivyo bora hata umenipigia sasa hivi, nina shida. Nilikuwa na shida 50,000. Sasa sijui nikija unaweza ukanisaidia hiyo hela.
Ah, kuhusu hiyo pesa usijali. Usijali, sawa.
Kwa nikija kesho unanipa?
Nakupa 50,000.
Sio nije afu unidanganye.
Ah, usijali. Yaani unacho neno lako hiyo kwangu mimi ni sheria haipingwi. Kwa hiyo usiwaze. Nitakupa hata 70,000.
Haya basi sawa, mimi nitakuja muda huo utakubaliana.
Mke wangu.
Mume wangu.
Yaani umeniacha ndani, kumbe upo busy unaongea na simu. Yaani dhahiri shahiri inaonekana hiyo simu ina muhimu zaidi kuliko mimi. Na ndio maana umeshindwa kuongea ukiwa mle ndani, si ndio?
Hamna, sio hivyo. Nilikuwa naongea tu na shoga yangu yule ambaye tunacheza wote kule vikoba. Kuna baadhi ya vitu nataka kuniuliza nimuelezee, ndo nikaona sasa umelala, nitakushtua, utaamka, nitakupigia kelele, maana nikatoka huko nje niongee naye.
Ndio mkawa mnaongea hadi 50,000 kwa ajili ya mchezo, si ndio? Basi sawa. Kuna mahesabu nilikuwa na calculate kule, sema yamenichanganya mahesabu. Hebu naomba nisaidie simu yako nikapigie mahesabu mama.
Simu yenyewe imezima.
Simu yako imezima. Sawa, nitaichajisha.
Kwani hiyo simu yako iko wapi?
Simu yangu jana imeingia kwenye maji. Kwa haiwaki. Hebu namba mara moja.
Simu imezima mume wangu.
Kwa hiyo unanipa au unipi? Changamka ba.
Za leo ndugu wangu.
Kwa poa, sijui wewe.
Mimi mzima za siku.
Kwanza nicheke kwanza, wake nicheke na hasira ila nipunguze kwanza nicheke.
Ehe, niambie.
Yule mpangaji mwenzio yupo?
Ah, yule sio mpangaji mwenzangu, yule ni mama mwenye nyumba.
Wewe ndo mama mwenye nyumba. Sasa ukamwambie huyo mpangaji wako huyo, siku nitamletea matarumbeta. Ninamdai.
Shogangu hela naye. Na hapa ninavyokuambia nilikuwa nimekaa tu nikakuta ninaitwa mama, nimeenda nimepewa 20,000.
Anaposema yeye ana hela.
Anakuongopea tu
ninachokusa. Shoga yangu nitamletea matarumbeta.
Shoga yangu usilaze damu, nenda muda huu.
Kama unavyonijua shoga yangu.
Wale hela wanaye shoga yangu.
Matarumbeta. Si unanijua shoga yangu?
Nakujua bibi wewe.
Shoga yangu nitamjazia watu. Anijui.
Halo, hapa ndo ninavyokupendia wewe shoga yangu.
Shoga yangu nitakuja.
Yaani ninakuomba usilaze damu leo hii tena wewe sasa hivi shoga yangu.
Nakuja shoga yangu.
Ah, fanya hivyo shoga.
Kwanza nipe namba yako kwanza.
Leta.
Ili tuwasiliane kwanza. Ninavyokuja nakwambia shoga yangu andaa mambo ya kucheza.
Shoga yangu Shoga yangu bibi.
Si unanijua?
Shoga yangu
Baba wangu unavyowajua.
Ah, shoga yangu basi ndio hivyo, fanya haraka uje utamkuta.
Haya.
Haya.
Ndio hivyo shoga yangu, kamwambie.
Shoga yangu zimefika.
Ninakuja, nitakuja kumjazia watu.
Zimefika bibi, hata usijali.
Hamna shida.
Haya.
Oya Kashi. Kashmiri. Oya. Niaje mzee?
Vipi kaka?
Ah, shwari.
Ah, fresh tu. Vipi kaka?
Jau tu.
Jau nini? Za siku mbili tatu. Mbona sikuelewi?
Da. Ni nzuri kidogo na ni mbaya kidogo.
Unaumwa?
Siumwi. Yaani katika marafiki niliokuwa naamini kwenye shida na raha, wewe ulikuwa ni namba moja. Ila sikia sasa nikuelekeze kitu kimoja.
Ngoja kwanza. Mbona umekuja kama vile yaani siku zote kwa huko hivyo ndugu yangu. Wewe na wewe tukikutana marafiki fresh, tabasamu nini, lakini naona umekuja umenuna.
Kashmiri. Hivi wewe kutoka na mke wangu?
Stop kwanza kidogo. Umesemaje? Nimetembea na nani?
Na hajakuwa anajua kabisa.
Wewe. Umesemaje?
Wewe sio mbovu wa masikio. Kila kinachokizungumza hapo wewe unakielewa na unakisikia.
Ningekuwa nakuelewa singekuulizia, maana ulivyokuja tofauti, maana yake mimi mazingira yangu mimi na wewe tumezoeana. Umeambiwa na nani kwanza? Kutoka kule umekasirika, ndo haya maneno ulikuwa unaniambia.
Siamini kama ni wewe ndio kunifanyia hivi.
Sio hivyo mwanangu.
Basi Twende tukazungumzie basi nyumbani kwako.
tuishi hivyo. Hapana, kwanza mimi ushanikasirisha kwanza. Unasikia? Wewe pita hivi, mimi nipite hivi. Mimi nishaona umeshaingia, yani mdudu wangu yaani maana yako maneno unayoongea siyaelewi. Ushaelewa? Au kupotezana kitambo ndio hivyo mwanangu, unanichukulia hizi. Tayari tumeshaanza kuvuka mipaka au sio? Mimi tembea na shemeji yangu wewe. Miaka mingapi na mimi tumekutana na wewe mpaka sasa hivi urafiki. Alafu leo ndio ulikutana na wewe, alafu unaniambia mambo ya hivi.
Ila endapo utakuja kukubaini, unajua mimi ni nani? Mimi ni Siripher au ni mdudu gani? Sikia, so nataka tuzungumze zaidi. Twende kwako basi tukazungumze zaidi. Twende.
Achana mimi bwana. Wewe ushakuona kumbe yani siku mbili tatu tayari ushaanza kunilalamikia. Oa. Kama vipi baadaye mimi sielewi wewe. Tuonana baridi.
Sasa kwako si huku, kwani unaenda wapi tena huko?
Ah, naweza kubadilisha location. Ushanivuruga.
Basi
wewe nenda tu, kama utaonana baridi tu.
Poa.
Dadangu samahani.
Bila samahani.
Nikopo nimepita pita sasa mitaa hii naona sielewi, nikopo naelekea mitaa ya fence.
Hata hivyo sijali, ushafika. Ni hapo tu ukipandisha kilima hicho mbele hapo tukoshafika tayari.
Ah, sawa.
Haya poa.
Poa wewe. Njoo kwanza. Vipi hapo?
Kama kawaida.
Fresh, vipi unatoka wapi huko?
Ah, huko niko na Wewe na
Wewe. Mbona unapenda kuangalia sana wake za watu na simama nao barabarani kama hivyo, unajiamini nini?
Hapa mimi niko namuulizia njia, kuna hapa kuna mazingira fulani nilipolea, niko naelekea hapo juu fence hapo.
Kwa unaenda fence hapo juu njia hapo fence hapo juu njia.
Hapa najua miaka mingi huko sijakuja, niko shida yangu nipite shortcut.
Ah, unaangalia hebu sogea hapa. Hayo mazao yameanza lini na ule mara?
Hapana, mimi ndo kwanza leo niko tu namuuliza tu njia tu ndo akanielekeza.
Wewe ulishadandia defender au ushaomba lift?
Hapana, mimi nisha lakini nikopo muda sana.
Ah, sikia sasa. Yaani ule dem kumwangalia tu. Wewe unapenda kuangalia wake za watu?
Hapana, ile
kumwangalia tu TF10 kwanza kabla sijaongea sana.
Hapana, mimi Hapana, mimi hapana, sina hela ndugu yangu.
TF10. Una hela?
Sina hela hapa, mimi sielewi.
Unachukulia poa, si ndio?
Hapana ndugu yangu.
Ah, baridi sikia sasa. Siku nyingine ukimuona tena ule mchukue kama defender.
Karibu tupo.
Aya, asante. Mama.
Safi, kwema?
Kwema mzima.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama, mbona unafua mwenyewe mke wako?
Mke wangu anaumwa. Yupo ndani mwa kapumzika. Hajisikii vizuri.
Anaumwa sana kiasi kwamba anashindwa hata kukufulia mmeo.
Ah, sio kusema amezidiwa sana. Ila tu ni vile kwa sababu mimi na yeye ni mwili mmoja. Unajua tena. Ndio hapa naona nimsaidie tu kufuafua hiyo. Kwa hiyo tunapeana kampani kama hiyo. Unajua? Kwa sababu nguo zenyewe ni chache hizi. Ndio maana nafuafua tu hapa. Sio dhambi.
Sasa muongeze mke wa pili jamani.
Nimuongezee tena mwingine kivipi? Kwani hatoshi?
Sio kama hatoshi, ni hivyo tu kusaidiana majukumu.
Ah, bado sijafikiria. Japokuwa dini letu linaruhusu kuoa hadi wanawake wanne. Ila bado sijafikia huko kwa sababu mimi nampenda sana.
Ah, basi hebu nikusaidie kufua kama hutojali.
Unifanyaje?
Nikusaidie kufua.